Uhali gani mtazamaji wa Bongo5 TV, na habari ambazo tunazo hivi punde kuhusiana na kabumbu ni kwamba mnyama Simba Sports Club, nazungumzia timu mojawapo ambayo ina kashikashi nyingi, inazungumzwa kwa wingi katika mitandao ya kijamii, lakini miamba ya soka hii ya Afrika Mashariki na Kati wamefanikiwa kuondoka na ushindi wa jumla ya magoli 3-1 dhidi ya Primeiro de Agosto ya nchini Angola katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Wachezaji Clatous Chota Chama dakika ya 8 tu akaipa Simba goli la kuongoza na goli hilo likadumu ndani ya dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini Israeli dakika ya 63 akaipatia Simba goli la pili na goli la tatu likifungwa na Moses Phiri kunako dakika ya 76, wakati Dagosto wakipata goli la kufuta machozi dakika ya 78 kupitia mchezaji wao Dago, goli la mkwaju wa penalty mara baada ya beki wa Simba Mohamed Hussein Shabalala kugusa mpira huo wakati akiuokoa kuelekea langoni, na ndipo mpira huo akaugusa na mwamuzi akaamuru mkwaju wa penalti kupigwa. Simba inaondoka sasa nchini Angola ikiwa na faida ya magoli 3 walioyapata huko, na huenda wakawa na kibarua chepesi kunako katika dimba la Benjamin William Mkapa. Wengi wanapaita machinjioni, hasa wenyewe Simba Sports Club, kutokana na historia kubwa walioijenga kunako uwanja huo, licha ya mtani Young Africans Sports Club kushindwa kuutumia vema katika mchezo wake uliopita dhidi ya Al Hilal ya nchini Sudani uliochezwa hapo jana, ambapo Young Africans iliruhusu goli 1 na hivyo mchezo huo kumalizika kwa sare ya bao 1-1, na hivyo Young Africans kuwa na kibarua kizito kule Khartoum nchini Sudani, ambapo atarejeana na Al Hilal ya huko Sudan. Moja kati ya mchezo mgumu kwa upande wa Young Africans, hasa ukizingatia kule ugenini Al Hilal wana mashabiki wao wanawategemea kwa kiasi kikubwa mno, lakini pia mara kadhaa kumekuwa na ugumu wa kupata matokeo ugenini, hasa nyumbani kwa Al Hilal. Na yote kwa yote, hongera kwa Simba kwa matokeo hayo, na pia kila laheri Young Africans katika mchezo wake wa marudiano. Jina langu ni Hamza Fumo.